Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya leo tunakwenda kuushuhudia mchezo wa kukata na shoka, ambapo mchezo huu ni kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia, na mchezo huu ni wa kimataifa, utakwenda kuikutanisha timu ya soka ya Tanzania dhidi ya DRC Congo, na mchezo huu unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa TP Mazembe uliopo Lubumbashi nchini Congo kule. Kwa upande mwingine mchezo mzito sana, kwa sababu ukiangalia kwa kikosi cha Tanzania kinahitaji kurudi na ushindi kikiwa na ushindi, lakini tunaona kwa upande mwingine ni mchezo mgumu kwa sababu kikosi cha Kongo ni kikosi kizuri, kikosi ambacho kimeweza kujipanga. Siku ya leo tutakwenda kukutajia kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo ule wa kutafuta tiketi ya kwenda kucheza kombe la dunia mwaka 2022 nchini Katari. Fahamu siku ya leo basi golini ameanza Aishi Salum Manula, namba 2 ni Shomari Salum Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Shabalala, namba 4 ni Dickson Job, namba 5 ni Erasto Edward Nyoni, huku namba 6 siku ya leo akianza Mzamiru Yasini, namba 7 siku ya leo anaanza Novatus Dismas. Namba 8 ni Faisal Salum Feitoto, namba 9 ni Simon Msuva, namba 10 ni Relant Lusajo, 11 ni Nixon Kibabage. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya DRC Congo. Kwa upande mwingine, mfumo ambao kocha Kim Poulsen anakwenda kuutumia ni mfumo wa 4-3-3, kwa sababu ukiangalia ameweza kuanza na viungo watatu, yani Mzamiru Yasin, Novatus Dismas na Faisal Salum, huku akiwa na mawinga wawili Simon Msuva pamoja na Nixon Kibabage, na striker wake siku ya leo ni Relant Lusajo, huku wachezaji wa akiba basi kutakuwa na golikipa namba 2 Metacha Mnata, kutakuwa na Wilbol Maseke, kutakuwa na Patrick Israel Mwenda, kutakuwa na Lusajo Mwaikenda, kutakuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, kutakuwa na Mudathiri Yaya, kutakuwa na Salumu Abubakari Shuaboy, kutakuwa na Idi Suleimani Nado, kutakuwa na Ayubu Lianga, kutakuwa na Meshak Abraham na Abdul Suleimani Sopu. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho siku ya leo kitakwenda kuipambania nchi ya Tanzania nchini Kongo kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kwenda kucheza kombe la dunia Katari mwaka 2022. Kwa upande mwingine, Top 5 Media tunaitakia timu ya taifa ya Tanzania iweze kupata ushindi na kuweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania na kikosi hiko kiweze kushinda magoli mengi. Hebu dondosha maoni yako kwa kikosi hicho. Je, Tanzania itaweza kufurukuta mbele ya DR Congo? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, kisha tuambie unaitakia Tanzania ushindi wa bao ngapi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.